Siku hizi makanisa yamekuwa mengi kama vibanda vya nyanya.
Ushaambiwa ondoka ondoka. Unasubiri nini hapo?
Damu ya Yesu aliyetufia msalabani.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo sio kwa uwezo wangu. Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo ni kwa uwezo wake Mungu.
Mama Suzi, mke wangu. Aisee, chakula cha leo kitamu sana, yaani hata minyoo wa tumboni wanasifu na kuabudu. Unajua kupika wewe.
Asante mume wangu, ni jukumu langu kuiandalia familia yangu chakula bora, na hiyo minyoo inayosifu nataka siku moja ingine kwa
Amina, amina. Basi tuendelee, tuendelee.
Baba Suzi, vipi ibada ya leo kanisani kwaje?
Ibada ya leo imeenda vizuri na Bwana anatenda na Bwana anazidi kututendea.
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Leo tumepata wageni wawili ambao ni waumini wapya tena wa kike.
Oh, jina la Bwana lihimidiwe.
Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Mama Suzi, nasikia kuna mtu anabisha hodi.
Karibu, pita ndani.
Shalom, shalom watu wa Mungu.
Shalom, shalom. Karibu Ima.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwema hapa.
Kwema sana.
Naona nimefikia wakati mwafaka kabisa.
Nahisi umefika wakati mwafaka. Karibu.
Asante sana.
Ima. Karibu sana.
Asante.
Karibu Pastor, unaweza kujumuika pamoja na sisi.
Asante, asante.
Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani Pastor.
Asante Mama Suzi. Mama Suzi, mimi nina amani ya kutosha kabisa.
Amina.
Kwa sababu sisi watu tunaomwamini Mwenyezi Mungu huwa tuna amani ya milele.
Amina Pastor.
Asante.
Pastor Ima.
Naam.
Umewaonaje wageni wetu wa leo?
Oh. Wanaonekana kuwa wema sana. Itabidi Jumaa hii tuwafuatilie wanapoishi ili wajiunge na zoni yao.
Basi tutafanya hivyo. Basi karibu tujumuike.
Pasta hii.
Oh.
Vipi mwenzangu leo alikuwa ibadani?
Jamani, shoga zangu, siku hizi makanisa yamekuwa mengi kama vibanda vya nyanya. Kila kona makanisa, hatupumui. Hapo nyuma yetu hapo kuna kakanisa. Asubuhi asubuhi tu tubu tu tubu tu, wana kamchungaji kao kafupi kamechoka, waumini wenyewe wako sita tu, sijui anafanyaga nini humo ndani, kutupigia makelele tu. Tumechoka sisi. Asubuhi asubuhi tubu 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 tubu. Hivi sisi tuna uhakika gani kama wao wametubu?
Shoga yangu, hapo kanisa kazungumzia kuwepo jana, mimi naomba yule mchungaji ni wa kweli, tena anahubiri vizuri hatari.
Jamani, sikilizeni niwaambie. Siku hizi makanisa yamekuwa mengi na mengi ni ya uongo. Yapo lakini sio yote. Hapo ni wewe tu kuchagua, maana hata Biblia inasema hata wewe unayo maarifa ya kutambua lililo jema na lililo baya. Shoga zangu, sasa hapo kazi ni kwenu.
Shoga zangu, yaani kama mizizi mmeila. Hako kakanisa mmekapendea nini? Kakanisa kana vumbi, mchungaji kapauka ka nini? Waumini ndio siseme. Mimi kwa kweli nataka kanisa ambalo nikiingia liwe lina feni, nikikaa nipewe na maji. Sio haya ya kwenu. Asubuhi asubuhi tubu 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 tubu. Hamjanishawishi.
Yaani nikajua ni huyu tu, kumbe na wewe. Haya mazuri mnayoyatamani kama hayajatoka kwa Mungu yana madhara makubwa sana. Lakini kama yametoka kwa Mungu yana neema na heri sana. Sasa nyie kazaneni.
We naye umekuwa mchungaji msaidizi au mama mchungaji?
Nyie kazaneni.
So kwa maneno hayo.
Unasituchosha mchungaji mchungaji.
Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima. Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku yetu hii ya leo ningependa kuwafundisha jambo moja. Katika maisha yetu haya ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuwa makini sana, kwa sababu Mungu wetu huyu sio wa mchezo mchezo, yuko serious kweli. Na unapomtafuta Mwenyezi Mungu unatakiwa umtafute kwa moyo mmoja, sio kwamba leo upo kwa Mungu kesho upo kwa mganga. I say, Mwenyezi Mungu hana mchezo. Kwa tukaze na tupambane kweli kweli, kama ni sadaka tutoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi aje tupatie chakula cha kiroho.
Mchungaji, karibu.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amina.
Jamani, sauti zenu tena zimekuwaje? Hebu jitahidini basi tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Jamani, tunamshukuru Mungu sana yeye ambaye ameweza kutufikisha katika siku ya leo. Sasa kwa kuwa siku hii ya leo tumeweza kuiona, si kwa kusema kwamba eti sisi ni kwa kuwa ni wazuri, ila ni kwa neema tu. Sasa kabla hatujaendelea, naomba hebu tujiweke mbele za Bwana kidogo, afu baadaye tuendelee na mambo mengine yanayofuata.
Amina.
Tufumbe macho tuombe. Tunamshukuru Mungu yeye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote. Mungu umeweza kutufikisha katika siku ya leo. Sasa kabla hatujaianza ibada, tunakuomba uweze kutusimamisha vizuri, tuwe na nguvu, uhai wetu wa ulimwengu wa roho usimame vizuri. Neno hili tunaloenda kulisoma liweze kutuingia na liweze kuwa na faida katika nyuso zetu, katika mioyo yetu, katika kila kitu ambacho kinachostahili kikutumikie. Na sisi tunaamini umetukubalia, na sisi tumekupokea kwa namna yoyote ile, basi tuseme amen.
Amen.
Jamani, hapa tusome Mathayo 24 katika mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema, akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Na hisi nyote mnafahamu kwa sasa hivi mambo yamekuwa mengi. Kwa sasa hivi yani kila popote pale utakapofika, kuna na wengine nasikia sijui huko wanauza mafuta, sijui nasikia sijui wanatoa vitu gani, sijui wanagawa nyota. Kwa hiyo mjihadhari na hao watu.
Amina.
Mpinga Kristo amezunguka kabisa, ametawanyika katika dunia nzima. Hebu nawaombeni, mnaposema kwamba tunamtumikia Mungu, hebu Mungu muhifadhi moyoni. Mungu mtumikie kwa kweli. Mungu mtumikie katika kutoka moyoni. Sio unasimama unasema eti naenda kupata baraka kwa wachungaji. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukienda kwa mchungaji, mchungaji akakuombea, hakuna kitu chochote kile kitakachotoka mbinguni, ila ile roho Mungu aliyompa, hiyo ndiyo itakayotoka ndani yake, mtagawana na yenyewe itadumbukia ndani yako wewe.
Amen.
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 Sasa unasikia mtu anakwambia naenda kununua mafuta kwa mchungaji fulani, naenda kufanyaje na nini. Jamani, hizo ni roho za kipepo.
Amina.
Kaa nazo mbali. Muabudu Mungu kwa moyo wako. Mpende Mungu kama unavyojipenda wewe, na ikiwezekana uzidishe kama unavyojipenda wewe. Kwa sababu Biblia inasema muogopeni yule auaye mwili na roho.
Amen.
Amen.
Sasa nyinyi mnakwenda kwa wale wanaowaponya mwili, lakini mnashindwa kumwabudu yule anayewaponya na roho.
Amina.
Sisi uhai wetu si kwa ajili ya mwili. Sisi uhai wetu si kwa ajili ya hivyo mnavyovisamini. Wengine huko wanataja damu ya wanyama, wengine huko wanataja makafara, wengine huko wanasema matambiko. Hao ndo wapinga Kristo wenyewe, lakini sisi tunasema damu ya Yesu aliyetufia msalabani, damu ya Yesu yenye ukombozi, yenye kuondoa dhambi. Jamani, mimi sijui kama mnanielewa. Haki ya Mungu utakaposimama vizuri, hata kama wewe utakuwa unaumwa, labda unabakiza sekunde hizi ukate roho, haki ya Mungu, damu ya Yesu iko sawa. Damu ya Yesu itakutakasa, damu ya Yesu itakuponya, damu ya Yesu itakuongoza, damu ya Yesu itakupa chochote chochote kile wewe unachokitaka.
Amen.
Amina.
Sasa mimi nashangaa mnakimbilia nini sehemu zingine? Mnaenda kufanya nini? Wewe simama vizuri, wewe muabudu Mungu wako aliyekuweka. Angalia hapa, Biblia imesema wengi watakuja kwa jina langu. Na ndio maana wengine unasema, nakwambia ukinunua haya maji utapona, ukinunua haya mafuta utapona. Jamani, sijui kama mnanielewa. Ikiwa labda kama mtafanya hivyo na mkasimama vizuri, majaribu yote yanayokuja mkapambana nayo, majaribu yote yanayowasonga mkasimama vizuri, msiamini kuwa yale ni majaribu, haya ni mambo ya muda tu.
Amina.
Mtashinda.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninawaombea, sitaki kesho kesho kutwa nasikia eti sijui mtu amepelekwa na vitu visivyokuwa na maana, sijui amefanyaje na nini. Kwa kweli hilo litakuwa ni jambo litakalonisikitisha mimi pamoja na Mungu pia. Mimi nahisi tumeelewana. Kwa hiyo mimi nawaombeni niwaweke mbele za Bwana kokote pale mtakapokwenda, Mungu afanyeje, awabariki, awasimamie, awashindie.
Amina.
Ila sasa kabla sijamalizia, na hizi kanisa letu mnaliona. Kanisa hili japokuwa tumelitoa mbali, lakini bado halijakamilika. Halijakamilika, kuna mapengo mapengo mengi. Inatakiwa wakati mwingine tujitolee, tutoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuokoa nafsi zetu. Maana hichi tunachokitoa hapa, hichi ndo tunachokitanguliza na hicho tutakikuta mbinguni.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo kabla sijaendelea, mimi nawaombeni mjitoe, mjitolee mali zenu, kwa sababu unapojitolea moyo ukajitolea na mali zako. Biblia kuna sehemu imesema kwamba tutakwenda na mali zetu, tutakwenda na watoto wetu, kila tulicho nacho, ili mradi tumtumikie. Sasa mimi ninaomba unapokuja hapa mbele za Bwana, njoo na kitu ambacho kinachoweza kuinua kazi ya Mungu, kinachoweza kulitengeneza ili kanisa likainuka, ili kanisa kwa miaka yote itakayokaa hapa duniani. Kama wewe umechangia kitu chochote kile, basi maombi yoyote yale yatakayoombwa hapa, na mimi naomba ya kufuate kokote, naomba ya kustawishe, naomba ya kuinue, naomba ya kupe chochote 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 kile wewe ambacho unachokitaka.
Amina.
Amen.
Sasa mimi nisiwachoshe, mimi ninawaombeni kwanza kabla hatuja tuombe kwanza. Bwana Yesu, angalia tunakwenda kuzitoa baraka zetu ambazo ni baraka ulizotujalia. Hatujui katika mifuko yetu tuna nini, lakini ninaamini hatutosema kwamba hatuna wakati tunacho mfukoni. Na yule atakayeenda kutoa kama ulivyonena katika kitabu Ima,
Naam, mchungaji.
Ibada ya leo imeenda vizuri. Inatakiwa tujikite katika maombi na kuihubiri kweli.
Amina.
Na hivyo ndivyo watu watakavyokombolewa.
Amina, amina.
Na kuhusu marekebisho ya kanisa, tumwache Mungu afanye kazi yake.
Amina, amina. Mchungaji George, na kuunga mkono kwa hili.
Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima.
Dima.
Naam, Pastor.
Yaani nafurahishwa sana na namna mimi na wewe tunavyofanya kazi.
Sawa sawa.
Na ibada ya leo kwa kweli tumshukuru Mungu imeenda vizuri na waumini naona wanazidi kuongezeka. Lakini jana nilikuwa kwenye maombi nyumbani usiku. Sasa Roho Mtakatifu alinitokea Kuna jambo fulani aliloniambia, ila akaniambia kwamba inatakiwa nikueleze ili na wewe ujue. Roho Mtakatifu aliniambia kwamba wakati huu mimi na wewe tunazungumza, shetani amekita mizizi yake mazingira haya.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo sio kwa uwezo wangu. Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo ni kwa uwezo wake Mungu.
Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima. Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya. Nguvu ya imani ipo nami daima.
Imani yangu ilokuwa nzito, ila kwa sasa namwamini Mungu. Ninayoyapitia ni mapito, na ndo siri yangu.